Tuamuke, wazee waende nyumbani, tuchukue kura na usiangalie ati mimi ni Jaluo, mimi ni Kikuyu, mimi ni Mkale. Adui yetu ni vitu tatu:
Waambie.
RUTO, NJAA na Raila Amolo Odinga. Chukua kura, yule jenda yetu, chukua kura, weka 2027.
Yes.
Hao watu wote wako serikali waende nyumbani,
Wote.
hakuna mtu mzuri. Wakenya wanaumia na bado mtu anakuja kusifu William Samoei RUTO. Inafaa kupeleka Mathare upimwe akili yako. Na sasa hivi nilisema na bado nitarudia, Williams ameanza kuuza Kenya. Leo nimeona watu walikuwa wanaenda maandamano, Marikiti ameuza.
Mpaka akachoma. Mpaka akachoma.
Bana na de komoda wuo. Lakini huo modi wuo. Sika ongea. Sika usihizi kimaembe maembe. Ukaribu kutolewa kwa nyumba yako imeuzwa. Kenya inauzwa. Kenya inauzwa. Na huyu jamaa ni mjanja. Imekuwaje? Hakuna kitu kinaleta pesa Kenya kama airport. Na mtu anakuambia ati amekodesha 30 years. Ni samba. Ni nyumba. Wakenya si wajinga. Na hakuna mwenye anaongea sahihi. Mavijana tuamuke, wazee waende nyumbani, tuchukue kura na usiangalie ati mimi ni Jaluo, mimi ni Kikuyu, mimi ni Mkale. Adui yetu ni vitu tatu:
Waambie.
RUTO, NJAA na Raila Amolo Odinga. Waende nyumbani
Mpaka Anyang' Nyong'o.
Tusiangalie mambo ya Kenya, tusiangalie mambo ya ukabila, tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Mimi nilijua vizuri maybe Raila Amolo Odinga akiwa president ya Kenya, nilijua nitakaa kwa nyumba. Napigiwa simu, Musa, nataka nini? Kuku. Nataka nini? Chipo. Inakuja mahali nimekaa.
Omosh umeshinda aje?
Na nimeona kumbe ni wale wale tu. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tuchukue kura, mavijana tuchukue kura. Na hao watu wa university, watoto wa university mpigage kura. Raundi tunataka RUTO akishinda anatuambia nani alimpigia kura.
Yes.
Akiwa anatuambia nani amekaa mbele aje.
Na asiapishwe siku kama Kibaki.
Nitakupiga mdomo. So Wakenya tuamuke. Tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Na watu nasikia watu wa Mount Kenya wanaongea. Nilisema hapa RUTO ni mjanja. Mimi hata Mose nikiongea hapa najua chama yetu ya nyumbani ni ODM. Wewe yako ni gani? RUTO akakudanganya ukavunja, kachoma. Kaingia UDA. Sasa akienda Mount Kenya Jehovah Goswo peke yake. Jehovah Goswo.
Eh, hawa.
Na anaenda Sunday. Akienda Luo Nyanza anapeleka maendeleo. Na mtaungana kama anapumua. Napiga huku mnagongana. Napiga huku mnagongana. Huyu jamani smart kwa akili.
Yes.
Anataka mahesabu.
Ni mfanyi biashara.
So, raundi tulisema ati majenzi peke yake. Tupige kura kwa wingi. Hata akiwa hawezi iba, piga na unapiga kura, simama hapo. Usitoke mpaka Ruto aende nyumbani.
Yes.
Wakenya wanaumia, hakuna mwenye ataongea. Mimi nimeshangaa leo Marikiti imeuzwa.
Mpaka wanachoma.
Kesho utasikia Country Bus imeenda. Kesho utasikia Jacaranda imeenda.
Eh, hawa.
Nairobi tunaambiwa basi Nairobi yote imeuzwa, turudi nyumbani.
Eh, hawa.
Serikali ya William Samoei RUTO, Raila Amolo Odinga.
Watoto wanachomeka. Wanapatikana Uganda. Aje?
Si ni Museveni.
Ni kitu ya aibu. Umechukua mtoto wako umepeleka shuleni. Wewe unadhani mtoto wako amechomeka. Kidogo tunapiga simu ati mtoto amekimbia kutoka Nyeri hadi Murang'a, hadi Uganda. Aje? Kwani unajua walikuwa ndege, walikuwa na pua, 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 mpaka Uganda, mpaka Uganda. Tunataka tuambie security ya Kenya iko chini.
Mpaka kwa boda.
Sasa kila security stima zinapotea. Na bado mtu anapiga mdomo ati yo upande wa security, upande wa stima, oh, nani wanda yako, kumbavu wewe. Unapiga mdomo na mtoto wako aende shuleni.
Hawa.
Nakuja kusifu William Samoei RUTO na unalala NJAA.
Mjinga.
Angetuambia kuna kijana ameingizwa kesi, tungesema basi iko sawa. Tunaambia wazee wako na experience. Experience gani? Vijana tuna experience. Niambie kijana mmoja amewekwa kwa serikali, hakuna. Akasema serikali yake ni ya mama mboga, mtu wa pikipiki, hustler. Sasa amechukua hustler. Hustler, sasa amechukua hustler mkubwa. Sitataja jina. Amechukua baba ya hustler. Sio hustler, baba ya hustler amechukua. Baba yetu ya hustler amechukua. Amechukua. Sasa amejua kama akichukua baba, hao wengine sasa haongei, amemaliza. Tutaambia baba yetu hustler.
Na bado aliitisha deni ya 300 ila alitukopesha.
Tutaambia baba yetu hustler. Oh, Ulienda.
Hustler fund. Bado anaitisha 300.
Lakini bado tuko. Tutasimama na Wakenya. Kitu kienda bado tutaongea.
Yes.
Kitu tuache ni mambo ya ukabila.
Pendo na umoja.
Kabila yetu ikuwa ni ngapi? Kenya.
Sio Kenya Kwanza.
Kabila yetu. Kenya. Mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluhya. Ukisikia mtu amekuja kwako, mimi ni Jaluo, mimi ni Mluhya, piga mdomo yake ngumi.
Hawa.
Kuja nikulipe. Hatutaki mambo ya ukabila. Na ningependa kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, hata RUTO mwenyewe hatukujua. Mimi mwenyewe sikujua William atakuwa president ya Kenya, sikujua. Na ilikuwa ikakuwa. Tukaiba mchana. RUTO alituiba mchana tukiona. RAILA akiwa.
Stima ikiwa.
Stima ikipotea, stima ilikuwa.
RAILA akaogopa kwenda.
Uhuru akakuwa. Matiang'i tukakuwa naye. Deep state ilikuwa. So Stephen Kalonzo Musyoka, tembea. Wacha kukua Matuu, Machakos na Mwingi. Tembea Kenya mzima. Ingekuwa sasa hii mambo ya JKIA imeuzwa, ungekuwa umeongea.
Siogope.
Toka hata nje. Chukua hata mtimbe meja moja. Ongea hiyo kitu. Itaenda round.
Itisha hata maandamano siku moja.
So, imefika wakati Wakenya wamechoka. Tumechoka.
Itishe maandamano watu waende airport.
Tumechoka na Kenya. Niliambia RUTO akishindwa na kazi, auze Kenya. Kila mtu apewe pesa yake, ahame. Tuko tayari. Na anauza, alisikia maombi yetu, lakini anauza na hatupei. Ameuza JKIA, ameweka kwa mfuko. Hatupei. Hakuna haja ya kuuza na hutupei. Nafanya na biashara yako. So imefika wakati wa Kenya, mambo ya ukabila tuachane nayo.
Yes.
Tuungane. 2027. RUTO na vitu zake, vitu zake waende home.
Nyumbani.
Mpaka kuku.
Waende nyumbani. Wenye wanaumia kushinda kila mtu ni Wakale. Niambie Mkale mmoja mwenye ako Nairobi, hakuna wa Kusago.
Hawa.
Hakuna. Ati wanalima. Hao wenyewe wanalima na William Samoei RUTO anachukua mchanga, anaweka mbolea.
Mbolea fake.
Serikali ya Kenya. Tukafinya kwa kona, tukaenda Ondi, RUTO anaenda nyumbani, akaita RAILA. Haja wana nilemea, kuja unisaidie ndugu yangu.
Hawa.
Pale nyuma RAILA Odinga alikuwa mwendawazimu. Alikuwa mchawi.
Mganga.
Alikuwa mganga.
Mzee wa kitendawili.
Nimeshangaa.
Mzee wa kitendawili.
Yes.
Wakasema Raila aende Bondo. Nimestuka. Aliambia aende Bondo na wheelbarrow, akamwona na V8 Bondo pale.
Eh, hawa.
Nisaidie. Sasa Raila ongei. Kienda kuongea, Ruto ampiga kichwa. Ongea pia ndiye aende nyumbani. Ongea juu aende nyumbani. Anamfinya. Nasikia mwingine bado anapiga mdomo ati William Samoei Ruto tano tena. Kumpafu wewe. Hata huna adabu.
Bloody fucking.
Unapewa shilingi 200, hauna bibi, hauna girlfriend, hauna nyumba, mafia kuku wewe. Hata huna adabu. Unapiga mdomo, hauna bibi, hauna girlfriend, ulipi rent, uko na simu ya kulipa mdogo mdogo.
Eh, hawa.
Na bado kuna Hustler Fund.
Ati bado unasimama mbele ya watu unasema ati oh, ati sisi baba amesema tuingie kwa serikali, tuko serikali. Kumbafu.
Umbwa.
Napiga mdomo na nalala njaa.
Umbwa wewe.
Watoto waendi shuleni. Shule zinachomeka kila mara, shule zinachomeka.